Mtazamaji wa Umoja TV, karibu tuangazie habari na matukio mbalimbali ambayo yamejiri kwa siku nzima hii ya leo, kitaifa, kimataifa na katika michezo. Jina langu ni Esau Gorin. Chuo Kikuu cha Dodoma kimemtunuku shahada ya heshima udaktari wa falsafa Rais wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli, ikiwa ni kutambua utendaji kazi wa serikali ya awamu ya tano. Rais Magufuli ametunukiwa shahada hiyo na mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa katika mahafali ya 10 ya chuo hicho. Mwenzangu Praxeda Mbulu yuko na undani wa taarifa hiyo.
Rais Magufuli ametunukiwa shahada hiyo na mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa katika mahafali ya 10 ya chuo hicho.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa namtunukia Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, degree ya Doctor of Science honoris causa ya Chuo Kikuu cha Dodoma.
Akizungumzia shahada aliyotunukiwa, Rais Magufuli amesema ilimchukua muda mrefu kukubali kwa kile alichokisema kuwa huwa hapendi vitu vya bure, lakini alikubali kwa sababu shahada hiyo hutolewa kwa niaba ya watu fulani.
Lakini napenda nikiri, siku nilipopata barua kutoka kwa mkuu wa chuo Mzee Mkapa ya kuniarifu kwamba Chuo Kikuu cha Dodoma kimeamua kunipa shahada ya heshima ya udaktari wa falsafa, nilijiuliza maswali mengi sana. Na maswali haya ukweli sikupata majibu yake haraka. Swali la kwanza lilikuwa, kwa nini mimi? Lakini kwa nini sasa? Kwa sababu mimi nimekuwepo tu siku zote. Kwa nini sasa? Lakini kwa nini nipate bure shahada ya bila kusota? Shahada hii ya heshima, na ndiyo maana inaitwa shahada ya heshima. Unaheshimiwa tu, halafu unapewa na wewe unajishangilia. Lakini hii ni kwa sababu mimi kutokana na maisha niliyolelewa, wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Sijawahi kupenda sana vitu vya kupewa bure ama vitu vya dezo kwa Kiswahili cha mjini. Nakumbuka zamani kabisa wakati nikiwa mwanafunzi, nilikuwa hata nikienda kwa baba yangu, kwa sasa ni marehemu, kuomba hela ya kalamu au daftari, baba alikuwa hanipi hela kirahisi rahisi tu. Alikuwa ananipa kwanza shughuli ya kufanya, iwe kwenda kuchunga ng'ombe au kupeleka maziwa kuuza au kazi yoyote ambaye atajua umesota kidogo, hata akikupa hiyo hela ya kalamu na wewe umeilipia. Kwa ufupi, kwa baba hapakuwepo na kitu cha bure. Hivyo ndivyo nilivyolelewa. Ingawa nikiri kuwa wakati ule sikumuelewa baba yangu, nilikuwa namuona mkoloni sana. Lakini baada ya kuwa mtu mzima na pia kuwa rais, nimefahamu kuwa baba alikuwa akinifundisha kitu muhimu sana katika maisha yangu, kwamba hapa duniani hakuna vitu vya bure au vya dezo. Na ukimwona mtu anataka kukupa kitu cha bure, inabidi umwangalie vizuri.
Praxeda Mbulu, Umoja TV.
Baraza Kuu la Chama cha Wananchi CUF limesema limeguswa na yaliyomo kwenye kitabu kilichoandikwa na Rais mstaafu wa Tanzania wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa, hasa swala la kutaka uwepo wa katiba mpya. Mildred Ayo yuko na undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba amesema licha ya baraza hilo kuridhishwa na yaliyoandikwa kwenye kitabu hicho cha My Life My Purpose, chama hicho kimemtaka kuungana na chama hicho kuendelea kupigania demokrasia.
Vile vile Baraza Kuu liliguswa Na yaliyomo ndani ya kitabu cha Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa, ikiwemo uhitaji wa tume huru ya uchaguzi.
Mbali na hayo, chama hicho cha CUF kimewataka wanachama wake nchi nzima kuongeza nguvu katika kuimarisha chama na kudai tume huru ya uchaguzi.
Mwisho, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa linatoa shukurani kwa wanachama waliojitokeza kuweka nia kugombea nafasi za uongozi katika serikali za mitaa. Linawataka wanachama wote wasikatishwe tamaa na yaliyotokea katika mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa, bali tuongeze nguvu katika ujenzi wa chama, kuimarisha matawi ya chama katika maeneo yote tokea vitongoji vyote, vijiji vyote na mitaa yote. Na vile vile kusimama imara kuungana na chama cha CUF kudai tume huru ya uchaguzi na katiba mpya.
Mildred Ayo, Umoja TV.
Mtazamaji, kwingineko, naibu waziri Wizara ya Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega amefunga mashindano ya uvuvi wa samaki aina ya jodari yaliyofanyika jijini Dar es Salaam. Akizungumza na wavuvi, Ulega amesema serikali ya awamu ya tano inahitaji mazao ya uvuvi katika utekelezaji wa sera ya viwanda na kwamba serikali imeendelea kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya wavuvi nchi nzima.
Mnaharibu afya za watu. Kwa hivyo nataka mtuunge mkono. Ninyi fanyeni kazi, sisi tunatengeneza mazingira yaliyokuwa mazuri. Serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli inataka Tanzania ya viwanda, na sio wavuvi wa mwambao wote na wavuvi wote nchini. Tunatakiwa tuzalishe zaidi ili kutengeneza mazingira ya kupatikana kwa viwanda. Kwa hivyo shime tufanye kazi, shime tufuate sheria, shime tujiunge kwa pamoja namna hivi mlivyofanya. Na nimefurahi, nimeona vijana wengi humu wapo katika muungano huu, nimewaona pia vile vile na watu wazima wapo katika muungano huu.
Mtazamaji wa Umoja TV, bado naendelea kuangazia matukio yaliyojiri kitaifa, kimataifa na katika michezo. Kabla hatujaangazia yale yaliyojiri kwenye mataifa mbalimbali kwa siku hii ya leo, nikukumbushe tu kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Umoja TV, lakini pia kuendelea kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Na sasa tuungane na mwenzangu Rebecca Mkisi akiwa na mkusanyiko wa habari na matukio mbalimbali ambayo yamejiri kwenye mataifa mbalimbali kwa siku hii ya leo.
Karibu katika mkusanyiko wa habari za mataifa mbalimbali na tunaanzia nchini Burundi. Shambulio lililotokea alfajiri ya siku ya Jumapili katika eneo la kijeshi la Burundi kaskazini magharibi lilitokea siku nne baada ya shambulio la eneo la kijeshi nchini Rwanda karibia umbali wa kilomita 30 kuvuka mpaka wa Rwanda. Mamlaka za nchi zote mbili awali zililaumiana kwa kuingiza makundi ya wapiganaji kwa ajili ya kuvuruga amani, lakini mkurugenzi wa habari wa jeshi la Burundi Meja Emmanuel Gahongano amethibitisha kupitia televisheni ya taifa kutokea shambulio hilo bila kueleza zaidi na kuongeza kuwa washambuliaji walitoka na kurejea Rwanda. Eneo la jeshi la Burundi lilishambuliwa katika jimbo la Cibitoke, eneo la Twinyoni Hill Mbabai lililo umbali wa kilomita 15 kutoka mpaka wa Rwanda karibu na msitu wa Kibira. Chanzo kimoja katika jeshi la Burundi kimeeleza kuwa wanajeshi kadhaa waliuawa na kamanda kiongozi wa eneo hilo Meja Reverien Ngomirakiza pia alipigwa risasi na kupoteza maisha. Yaliyojiri nchini Myanmar ni kwamba msemaji wa jeshi la Myanmar amesema jeshi la nchi hiyo pamoja na serikali yake ya kiraia wanaunga mkono uamuzi wa Aung San Suu Kyi kuitetea nchi yake dhidi ya madai ya mauaji ya kimbari katika mahakama kuu ya Umoja wa Mataifa. Kiongozi huyo wa Myanmar ametangaza jana kwamba ataiongoza timu ya utetezi katika mahakama ya kimataifa ya haki ICJ mjini The Hague mnamo mwezi Desemba. Taifa la Afrika Magharibi la Gambia kwa niaba ya nchi wanachama 57 wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu lilifungulia kesi Myanmar katika mahakama hiyo ya ICJ. Gambia inaishutumu Myanmar kwa kukiuka makubaliano ya mwaka 1948 ya kuzuia mauaji ya kimbari kutokana na mashambulizi ya jeshi lake mnamo mwaka 2017 dhidi ya jamii ya Waislamu wa Rohingya katika jimbo la Rakhine. Rebecca Mkisi, Umoja TV.
Katika michezo, chama cha mpira wa kikapu nchini Tanzania kimesogeza mbele mashindano ya Taifa Cup ili kupisha mchakato wa upigaji kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa unatarajiwa kufanyika Novemba 24 mwaka huu.
Siku ya tarehe 23 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11. Lakini tulipokaa shirikisho, kamati ya utendaji imefanya maamuzi kwamba tusogeze mbele mashindano haya ya Taifa Cup ili kupisha Watanzania pamoja na wanamichezo waweze kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unaendelea kuanzia hiyo tarehe 23 wakapiga kwamba ambao tungeanza mashindano, siku inayofuata ingekuwa ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hivyo tuliona kwamba tutawakosesha nafasi wanamichezo wetu kushiriki katika shughuli za uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tumeyasogeza mashindano ya mbele ili tuwapishe wanamichezo washiriki katika uchaguzi huu. Kwa hiyo kama rais wa shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania ni watake wanamichezo wote, hususan wa mchezo wa kikapu, lakini wanamichezo wote pia na Watanzania kwa ujumla, siku ya tarehe 24 wajitokeze kwa wingi katika vituo mbalimbali walivyojiandikisha, wakapiga kura kuchagua viongozi wanaowataka wa serikali za mitaa. Hilo ni moja.
Katika hatua nyingine, Magesa amewataka wadau mbalimbali kujitokeza kufadhili mashindano hayo na kuzitaka timu za wanawake kujitokeza kwa wingi kushiriki mashindano hayo.
Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunayo mbele yetu kuanzia sasa, na kama shirikisho tunaomba wadau, tunaomba wafadhili tujitokeze kufadhili mashindano haya ya Taifa Cup, kufadhili timu yetu ya taifa iweze kushiriki vizuri katika mashindano haya yajayo ya Afrobasket kwa mwaka ujao. Kwa hiyo niombe pia mikoa itafute wafadhili kwa ajili ya kuwezesha kufika Simiyu, na nitumie nafasi hii kuomba sana wadau tujitokeze kusaidia timu zetu za mikoa ili ziwe.
Na kwingineko, kikosi cha timu ya Young Africa kimeendelea na mazoezi kwa ajili ya mchezo wao wa ligi kuu ya Tanzania bara dhidi ya JKT Tanzania unaotarajiwa kucheza Novemba 22 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam.
Asante sana mtazamaji kwa kufuatilia habari na matukio mbalimbali ambayo yamejiri kwa siku nzima hii ya leo kitaifa, kimataifa na katika michezo, na kusisitiza endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Umoja TV, lakini pia kuendelea kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Jina langu ni Esau Gorin. Bye bye.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.